Waumini wa dini mbalimbali walijitokeza hii leo na kulaani shambulizi la kigaidi lililofanyika katika jumba la maduka ya kibiashara la Westgate. Maombi maalum yalifanyika kwenye eneo hilo ambapo mkasa huo ulifanyika.
Ikiwa siku ya Jumapili, waumini mbalimbali walifika kwenye eneo la Westgate na kutekeleza maombi maalum kwa wale waliopoteza maisha yao kufuatia shambulizi la wikendi iliyopita. Na ili kuonyesha umoja wa Wakenya, nembo za amani pamoja na bendera ya Kenya zilipeperushwa miongoni mwa wakubwa na hata wadogo.
और जो लोग तकलीफों में हैं उनकी तकलीफों को दूर फरमा।
Wale waliofika mahala hapa ni pamoja na gavana wa Nairobi Evans Kidero, ambaye pia aliwasha mishumaa kama njia mojawapo ya kutoa risala zao za rambirambi kwa nafsi zilizopotea kwenye mashambulizi ya jengo la Westgate.
Please do get back to your normal life. The security forces have done their best. They are doing their best. They are providing security.
Kwa upande wake, aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka aliwasifu Wakenya kwa umoja wao na kusema kuwa taifa la Kenya halitatikiswa na shambulizi la aina yoyote ile.
Our hearts go out to those of our people and our visitors who unnecessarily had to lose their lives. And we also wish quick recovery to all those who are in hospitals and MP Shah, at the Aga Khan, wherever else they are.
Gavana wa Nairobi Kidero pia ametoa hakikisho kuwa usalama umeimarishwa jijini Nairobi na wananchi hawana sababu ya kuogopa, ila ametoa wito kwa kila Mkenya kuwa makini. Saida Swaleh, KTN Leo Jumapili.